Hapo kuna mambo mawili, kuna swala la abiria, lakini pia kuna mtu ambaye ni mmiliki wa chombo. Labda tujibu kwanza hilo la abiria. Taratibu ziko wazi. Kwa mfano kama ni ajali, na hii ni bima ya vyombo vya moto, kama ni ajali, jambo la kwanza unapopata tatizo, yule mmiliki wa chombo anatakiwa atoe taarifa kwenye jeshi la polisi, kwa sababu wale ndio wana wajibu wa kufika kwenye eneo la ajali ili waweze kufanya taratibu zote zinazostahili. Kwa hiyo kuna taratibu zao kupitia fomu, kuna zile fomu za polisi watazijaza kwa mujibu wa taratibu. Lakini wakati huo huo mmiliki wa chombo ni wajibu wake kuhakikisha kwamba anatoa taarifa kwa kampuni ya bima alikokatia bima. Na sheria au mwongozo umeelekeza anatakiwa atoe taarifa ile ndani ya masaa 48 kwa mdomo, lakini kwa maandishi siku 7. Nini? Kwa nini muda huu? Maana yake ni kwamba inasaidia kampuni ya bima kama kuna uwezekano iweze kufika kwenye eneo la tukio, na hii inamsaidia yeye kujiridhisha zaidi kwamba kweli ajali hii ilitokea na yeye alishuhudia. Lakini baada ya kufanya hizo taratibu, kama wewe sasa ni abiria, kwa sababu hizi taratibu zinafanywa na aliyekata bima, si ndio? Wewe kama ni abiria, cha kwanza lazima uhakikishe unaenda hospitali. Kama umeumia, lazima uende hospitali. Kuna zile fomu polisi wanatoa, kuna PF3 utajaziwa, utaenda kawaida, utatibiwa mpaka kutibiwa kila kitu. Ukimaliza nenda polisi, ndo atakupa taratibu kwamba ile ajali au ile kesi imeenda mahakamani. Na kama haikwenda mahakamani, kuna ile fomu wanaita 115 PF115 itakuwa inaeleza kesi inaenda mahakamani au pengine ile kesi haikwenda mahakamani. Sasa kutokea pale sasa ndipo utaanza kwenda kwenye kampuni ya bima ili sasa uweze kudai fidia. Ukifika kwenye kampuni ya bima nako utapewa utaratibu mzima wa namna gani madai kwenye ile kampuni yanaweza kulipika. Watakupa mwongozo mzima, tunaita checklist ya vifaa au nyaraka ambazo unazihitaji uziwasilishe kwenye kampuni ile ili waweze kudai, waweze kulipa fidia. Kama nilivyosema hapo awali, kama mtu ameumia, cha kwanza huwezi kwenda kudai fidia wakati wewe umelazwa hospitalini. Yaani lazima ili bima waweze kulipa, lazima uhakikishe kwamba umeenda hospitalini, umetibiwa, umepona, ndipo unakuja kudai fidia. Kwa sababu ukidai fidia kabla huku umelazwa hospitalini, maana yake ni kwamba watabidi wakulipe leo, kulipe 200,000, alafu tena baadaye unaenda tena unadai. Sasa bima hailipi hivyo. Inatakiwa ukamilishe, kama ni matibabu umemaliza kila kitu, ndipo uende ukadai fidia. Lakini hata kama amefariki, bahati mbaya amefariki, japo kufa ni lazima, yule mtu amefariki, si ndio? Nako lazima ukamilishe taratibu zote za matanga. Mpaka uende mahakamani, kama ni mtu, ni mtoto au ni nani, msimamizi wa mirathi amethibitishwa na mahakama kwamba anayestahili kusimamia mirathi ya huyu marehemu ni huyu. Sasa vikishakamilika hivyo vingine vote, ndipo sasa unaendelea kufuata taratibu za kawaida za kudai fidia.
Tuko hapa katika viwanja hivi vya Rock City Mall kwa ajili ya kutoa elimu ya bima kwenye haya maadhimisho ya pili ya elimu ya huduma za fedha. Sisi kama taasisi mojawapo ya fedha ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambao ndio wameandaa maadhimisho haya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, tumewajibika pia kuwepo hapa kwa ajili ya kutoa elimu hii ya bima ambayo ni mojawapo ya elimu ya fedha ili kuwaweza kuwafanya wananchi waweze kuelewa bima hizi au umuhimu wa bima. Kikubwa tunachokifanya hapa, kwanza tutawaelewesha wananchi umuhimu wa bima za aina mbalimbali, bidhaa mbalimbali za bima zilizopo katika makampuni yetu mbalimbali ya bima. Bahati nzuri tuko pamoja na makampuni yetu ya bima hapa, takriban 20 wako hapa, wataelezea pia bima za aina mbalimbali. Lakini pia elimu nyingine ambayo tunakwenda kuitoa ni kuwaelimisha wananchi kuhusu haki na wajibu wao kama wakata bima au wateja wa bima, ni nini wanapaswa wafuate, taratibu ambazo wanapaswa wafuate pale ambapo wanakuwa na madai ya bima au kuna majanga ambayo wameyakatia bima, wanatakiwa wapate fidia ya bima. Basi sisi hapa kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza taratibu zote hizo. Lakini kikubwa kingine ambacho tutakifanya katika maadhimisho haya ya utoaji elimu wa bima na fedha kwa ujumla, tutapokea malalamiko Ya wateja wa bima. Kama tunavyojua katika makampuni yetu ambayo wanahudumia wananchi, kunakuwa na madai, kunakuwa na changamoto mbalimbali. Sasa pale ambapo kunakuwa na changamoto au madai, mwananchi hajaweza kuridhika na huduma anayopatiwa katika makampuni yetu, tuko hapa pia kwa ajili ya kupokea malalamiko hayo na tutayashughulikia. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu tayari tuna makampuni yetu yako hapa, tutaweza kumaliza au kuyafanyia kazi kwa kadiri ambavyo itakuwa inawezekana.